Sports News hii leo, Nabi ataka mashabiki wajae Taifa kesho dhidi ya Marumo. Real Madrid na Man City nusu fainali ya Champions League usiku huu huko Bernabeu, na Messi achukua tuzo ya Laureus pamoja na timu ya taifa ya Argentina. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi, mwana michezo wako. Twende katika taarifa zetu za viwanjani ambazo tumeweza kukusanyia kutwa nzima ya hii leo katika upande wa michezo. Taarifa kwanza ni kwamba kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amewataka mashabiki wa timu hiyo kushangilia mwanzo mwisho katika mchezo wa Jumatano dhidi ya Marumo Gallants ili kuipa nguvu timu hiyo katika mchezo huo wa kwanza, ambapo Nabi amesema mechi hiyo si nyepesi kama wengi wanavyodhani na wanacheza na timu ngumu iliweza kufika nusu fainali. Yanga ilitinga nusu fainali ya kombe hilo la shirikisho barani Afrika baada ya kuiondoa Rivers United ya Nigeria kwa jumla ya mabao 2-0 katika michezo yote miwili ya nyumbani na ugenini, wakati wapinzani wao Marumo walifanikiwa kuwatoa Piramidi ya Misri kwa jumla ya mabao 2-1 kwa michezo yote miwili, ama unaweza kusema aggregate. Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Tanzania katika mchezo huo wa kesho pale katika dimba la Mkapa. Taarifa nyingine ni kwamba kiungo wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Aprili 2023 baada ya kufunga mabao matatu katika michezo miwili aliyocheza akiwa ametumia dakika 135 katika mwezi huo Aprili, ambapo kikao cha kamati ya tuzo za TFF kilichokutana mwishoni mwa wiki iliyopita kimemchagua Ki aliyekuwa akishindana na Jean Baleke wa Simba na Ayubu Lianga wa Azam alioingia nao katika fainali, ambapo katika mwezi huo Yanga ilishinda bao 5-0 dhidi ya Kagera Sugar na kufungwa bao 2-0 dhidi ya Simba. Naye kocha wa Tanzania Prisons Abdallah Mohamed Juma maarufu kama Bares alichagua kuwa kocha bora wa mwezi Aprili, ambapo aliweza kuzifunga timu za Ruvu Shooting bao 3-1 na Geita Gold bao 3-1 na kupanda kutoka nafasi ya 14 hadi nafasi ya 9 akiipandisha klabu yake ya Prisons katika msimamo wa ligi. Abdallah aliwashinda Robertinho, kocha huyu wa Simba, na kocha makipa wa Azam Daniel Cadena ambao aliingia nao katika fainali ya mchakato upande wa makocha. Tuende kimataifa ambapo moja kwa moja mchezo wa nusu fainali ya kwanza ligi ya mabingwa barani Ulaya unapigwa usiku huu katika dimba la Etihad, ambapo Manchester City watakapoikaribisha Real Madrid katika uwanja huo wa nyumbani, ambapo katika mchezo huo ni kama wa kisasi kwa Manchester City katika hatua hiyo, ambapo msimu uliopita baada ya ushindi wa bao 4-3 katika mechi ya nyumbani, City waliendeleza uongozi wao Bernabeu wakati Riyad Mahrez alipofunga bao katika dakika 73, lakini mabao mawili ya dakika za lala salama kutoka kwa mchezaji wa akiba wa Real Madrid Rodrigo yalipelekea sare hiyo katika muda wa nyongeza, huku Karim Benzema akikamilisha hesabu kwa kufunga kwa penalti katika dakika ya 95, mechi ambayo inakumbukwa kwa umakini kabisa, ikivunja ama ikiondoa yale malengo ya Pep Guardiola kuchukua ubingwa wa Champions League kwa mara ya kwanza. Je, msimu huu itakuwaje? Tusubiri usiku wa leo kama Guardiola pia anaweza kaanza vizuri na akaja kumaliza vibaya kama katika msimu uliopita. Tuende katika taarifa nyingine ambapo mshindi wa kombe la dunia Lionel Messi na timu yake ya taifa ya Argentina wamezoa tuzo kwa pamoja katika tuzo za dunia za michezo zilizo chini ya Laureus, ambapo Messi alikuwa nahodha wa Argentina pia akifunga mabao 7 katika michuano ya kombe la dunia ambayo ilihitimika kule Qatar mwezi Disemba 2022, ambapo yeye ndiye mwanamichezo wa kwanza kuweza kushinda tuzo ya mtu binafsi pamoja na timu ya taifa kwa wakati mmoja, ambapo tuzo za mwanamichezo bora wa mwaka kwa wanawake ilienda kwa mwanariadha Jamaica Shelly Ann Fraser, wakati kiungo wa kati wa Manchester United na timu ya taifa ya Denmark Christian Eriksen ameshinda tuzo kama mrejesho bora wa mwaka baada ya kurejea katika kiwanja cha soka kufuatia kuanguka uwanjani kwa sababu ya mshtuko wa moyo wakati wa mashindano ya Euro 2020. Tuende katika taarifa zingine ambapo Lonnie Walker alikuwa shujaa asiyetarajiwa wakati Los Angeles Lakers ikiwashinda Golden State Warriors, mabingwa watetezi, na kuwafanya waelekee katika kuondolewa katika michuano hiyo ya NBA. Mpaka hivi sasa Walker alifunga pointi 15 katika robo ya nne huku Lakers wakikamilisha ushindi wao wa vikapu 104 kwa 101. Hii inawaweka mbele kwa hadi sasa kuwa na michezo 3-1 katika ule mfululizo wa michezo 7, ambapo mpaka hivi sasa Golden State Warriors na Los Angeles Lakers wamekuwa wakicheza. Lakini pia katika matokeo mengine, Miami Heat waliweza kushinda na kuweza kusonga mbele kwa jumla ya michezo 3-1 mpaka hivi sasa katika mchezo wao dhidi ya New York Knicks baada ya ushindi wa vikapu 109 kwa 101. Mtazamaji, mwisho wa PM Sports News kwa taarifa ambazo tumeweza kukusanyia kwa siku nzima ya hii leo. Lakini kabla kutoka viwanjani, kama kawaida, twende tuangalie video yetu ya hii leo, na hapa kuna kitu tunajifunza, mapenzi kwa mashabiki. Basi wakati mwingine wachezaji wanaweza kupata ile rabsha. Kuna watu wanaingia uwanjani wanaweza kumjeruhi mchezaji ama kocha ama mwamuzi, lakini hapa nimeipenda, hebu iangalie. Ya namna hiyo. Mchezaji amefunga goli, striker huyu, na kijiji kikaingia uwanjani kwenda kushangilia na mchezaji wao. Lakini cha kushangaza wengi wao walikuwa ni watoto hapa. Watoto wamevamia mchezaji, hawakuzuiwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa mashabiki kushare ile furaha pamoja na wachezaji wao ambao wanapenda, iwe inaruhusiwa kidogo kushangilia nao. Mtazamaji, pia endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kwa taarifa pamoja michezo pamoja na burudani katika mitandao yetu ya kijamii Twitter, TikTok pamoja na Instagram. Ukitembelea utakutana pale, utaandika PMTV TZ ama utaona kija pale neno PMTV TZ kwa upande wa TikTok, Instagram pamoja na Twitter. Lakini pia unapotembelea hapa, unapotazama PMTV Tanzania, usitoke bila ya kusubscribe kwa sababu unakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani. Mimi naitwa Jumaidi na kutakia mpaka time nyingine. Bye bye.